Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo kimechapika hapa GK Stadium ambako Crown FC walikuwa wanachuana na GSM FC na mchezo umekwisha kwa bao 1-1. Niko na shabiki hapa TEAMKIBA, kama unavyoona jezi yake inavyosoma, ni shabiki wa Crown FC. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Kama kaa.
Kama kaa.
Leo iko vipi? Mbona kama umepoa hivi?
Da, bwana alikuwa tunashinda kabisa yani. Alikuwa tunashinda yani. Magoli kwa tunaona hadi pale, sema refa. Si wajua wenzetu hao wana mamoli kibao. Yaani wamemfinyia refa. Au wewe uamini? Wewe umeona refa pale pale goli lilikuwa la kwetu sisi hapa.
Okay.
Alafu mshikaji kakatwa akapiga firimbi. Mama.
Kwa hiyo referee ndo amefanya leo Crown FC.
Ah, refa anazingua, refa anazingua, anazingua sana. Tumekutoka mbali, wengine tuna vibe unajua. Achezeshe mpira, sisi tunataka mpira, tunataka boli, au sio? Sisi tunataka football bro.
Okay.
Lakini refa
Mchezo wa kwanza, lakini pia mchezo wa kwanza mlipoteza pia kwa mabao 2-1. Unahisi kwamba referee pia walihusika?
hapana, refa kuhusika. Okay, mchezo wa kwanza kupoteza ni mistake. Always we learn about, I mean, we learn, yani we learn by mistake bro.
By mistake. Okay.
Sorry, yani niko na kitete. We learn by mistake bro.
Okay.
Sasa tumefanya, yani tumegundua mistake yetu ilipo, si ndio? Sasa tumeirekebisha mistake yetu. Tumeona mpira tumecheza. Tumemiliki mpira sana sisi TEAMKIBA.
Sawa sawa.
Au hujaona?
Nimeona.
Yeah, Crown imemiliki sana mpira. Sasa the end of the day refa, yani it's pain bro, it's pain. Sasa tunataka mpira, chezesha mpira. Wewe fanya kazi yako kama refa, au sio? Kwa nini una base pande moja? Ina maana gani sasa?
Kwa hiyo sasa hivi tuseme leo Crown FC wametoka sare ya 1-1 kwa sababu ya referee ndo chanzo.
Hapana, sisi tulishinda na goli kakataliwa. Sisi tumeshinda bro, goli wamekataa. Kwa nini? Alafu wameshinda wao na faulu ikachezwa kabisa kwenye box letu. Kwa nini? Kwa nini refa kaeka? Yaani bro, it's very pain. Alafu sema viongozi waangalie mchezo wajifunze, sababu kama tulishafanywa Crown, waga Crown tunaingia kinyongo, okay? Sababu hatujafanya chochote ila tunamwachia Mwenyezi Mungu. So the end of the day tunataka warekebishe iwe sawa. Kwa hata kwenye game nyingine kila kitu kiwe sawa, yani refa kwani yani refa afanye chochote kinachowezekana kwa sababu hajachezesha fair.
Okay. Okay, tuzungumzie pia Alikiba kutokuonekana uwanjani leo. Hajacheza nadhani.
Okay, Ali ni mtu wa majukumu mengi sana. Ukiachana na mpira mnajua kazi yake, okay? Kazi ya Ali ni mwanamuziki na maybe atakuwa yupo kwenye majukumu ya kimuziki yake. Yeah, so ni kawaida sana kwa msanii kutokuonekana uwanjani. Huwezi jua labda anaumwa. You never know bro, you never know. You never know.
Kwa hiyo tutarajie nini katika michezo iliyobaki miwili?
Tutaperform vizuri. Tutaperform vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu kama refa akirekebishwa na akachukuliwa hatua, then itakuwa ni funzo.
Okay.
Okay? Na itakuwa ni funzo kwa refa nyingine.
Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba Crown FC itaendelea na hii michuano ya Ramadhan Cup au umeona hapa ndio shakata tamaa?
Haiwezi. Yaani Crown mpaka tunakufa bro. Yaani mpaka watoto wetu wanakuja kuikuta. Yeah, Crown iko sawa. Unaona mpira tunaocheza? Crown iko vizuri sana bro.
Okay.
I really appreciate that. Yeah.
Okay.
Yeah.
Waambie kitu mashabiki wa Crown FC.
Crown FC. Kwanza I'm sorry guys sababu niko na kitete sana. Yaani
Kitendo kinatokana nini? Ndio jazba ya mchezo au inakuwaje?
yeah bro, hii hatujafanyiwa fair. Tulikuwa tushinde. Goli limeingia kabisa. Refa amekataa why? Yeah, I mean bro hapa, I mean bro Ali hapa ameweka hela, amewekeza hela nyingi sana. So watu wanatumia pesa alafu unakuja kufanya vitu kama hivyo. That is not fair, lazima tuumie. Mimi Ali sio shabiki, sisi ni familia ya Ali.
Sawa.
Kwa hiyo anachokitoa lazima tuumie.
Sawa.
Yeah, sure bro. Kwa hiyo inshallah, yani mpaka kieleweke.
Kwa hiyo next time tutaonana.
Yeah, mpaka kieleweke. Na please, na natoa taarifa kwa viongozi. Anyways, guys au viongozi please angalieni hicho alichokifanya refa. This is not fair. Kwa hiyo tumeumia kama sisi mashabiki sababu tunatoka mbali, tunatumia hela, tunatumia pumzi kushangilia sababu yani hatujapenda kusema kwa hatujapenda. Next time kama refa akiwa hivi tunaingia uwanjani. Tunapambana na refa sisi.
Mtaingia?
Tunaingia au inashindikana? Hakuna choshindikana chini ya jua bro. Yeah, hakuna.
Okay.
Hakuna bro.
Next time to labda kuna watu wanadhani labda mmetoka bila kupata bao kwa sababu ya Alikiba kutokuwemo ndani. Ile inaweza kuwa pia limechangia.
Hapana, yaani hata usiku wa manane wakija tena tunawafunga ila waje na refa sahihi.
Okay.
Amna Ali ni bosi, kashawekeza pesa zake ametulia tomboy yani, ndio. Yeah. Kwa hiyo hana wasiwasi na anaamini timu yake. Umeona timu yake ile perform leo? Yeah, kipindi cha kwanza chote tumeongoza sie.
Okay.
Hata position.
Na why performance imekuwa tofauti na ile ya mchezo wa kwanza? Kwa sababu huu mchezo umekuwa wa ushindani kabisa, mnaonekana mmeperform vizuri, mmemiliki mpira kwa zaidi ya 70%.
Okay, Mchezo wa kwanza ulikuwa vizuri sana na mchezo wa pili tulikata moto after refa. Yaani hatujapenda kusema kwa hatujapenda. Next time kama refa akiwa hivi tunaingia uwanjani. Tunapambana na refa sisi.
Mtaingia?
Tunaingia au inashindikana? Hakuna choshindikana chini ya jua bro. Yeah, hakuna.
Okay.
Hakuna.
Next time to labda kuna watu wanadhani labda mmetoka bila kupata bao kwa sababu ya Alikiba kutokuwemo ndani. Ile linaweza kuwa pia limechangia.
Hapana. Yaani hata usiku wa manane wakija tena tunawafunga ila waje na refa sahihi.
Okay.
Amna Ali ni bosi, kashawekeza pesa zake ametulia chomboi, ndio. Yeah. Kwa hiyo hana wasiwasi na anaamini timu yake. Umeona timu yake ile perform leo? Yeah, kipindi cha kwanza chote tumuongoza sie.
Okay.
Hata position.
Na why performance imekuwa tofauti na ile ya mchezo wa kwanza? Kwa sababu huu mchezo umekuwa wa ushindani kabisa, mnaonekana mmeperform vizuri, mmemiliki mpira kwa zaidi ya 70%.
Okay, mchezo wa kwanza ulikuwa vizuri sana na mchezo wa pili tulikata moto after refa. Yaani this match is all about refa bro.
Okay.
Yaani tumekata moto kwa sababu hata tulivyorudi tukacheza pia, si ndio? Then goal la kwanza lilivyoingia na faul, sio tunacheza faul refa heki. Hamna kadi iliyotolea. Si ndio? Refa haeki kabisa. Yaani refa yani natamani nikutane naye yani. Yaani nitamuao sana sababu naye. Kwa sababu ametufanya tumepunguza ile kasi ambayo tulikuwa tuko nayo mwanzo.
Okay.
Bro, you see our performance. Umeona performance yetu ilivyokuwa.
Ndio.
I'm still playing bro. Sure.
If brother unaitwa nani?
I'm naitwa Ibrahim.
Okay.
Yeah.
Na ni real TEAMKIBA Blood Fan au Team Crown FC?
Mi sio mi Team Crown, alafu mimi sio TEAMKIBA, mi ni family Kiba bro.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Unaonaje sura yangu?
Naona kabisa ni kialikiba Alikiba fulani.
Maisha hiyo. Refa mwambieni next time wakiwa hivi hivi tunaingia.
Okay.
Tunamuua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.